Umoja wa Mataifa umekaribisha kwa furaha kubwa makubaliano kati ya Israel na Hamas ya kuachilia mateka na pia kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani amekutana na ndugu wa raia wa Israel waliotekwa nyara na kundi la Hamas. Zainab Aziz ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyapokea kwa furaha makubaliano yaliyofikiwa na Israel na Hamas, upatanishi uliosimamiwa na Qatar ulioungwa mkono na Misri na Marekani. Guterres amesema hii ni hatua muhimu iliyo katika mwelekeo sahihi kufuatia kufikiwa makubaliano kati ya Israel na Hamas ya kuachiwa watu waliotekwa nyara. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo amekutana na ndugu na jamaa wa mateka wa Israel waliokuwa wakishikiliwa na Hamas. Amekutana nao huko Vatican na wameelezea hisia zao baada ya Israel na Hamas kukubaliana kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kwa angalau siku 4. Kabla ya hadhira yake ya kila wiki, Papa Francis alikutana kwa wakati tofauti na ndugu na jamaa wa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas na pia Wapalestina walio na familia huko Gaza. Huyu hapa ni Alexander Ariev, ndugu wa mmoja wa watu walioshikiliwa mateka na kundi la Hamas.
I want to say thank you for his time, even if brief.
Nataka kumshukuru Papa kwa muda aliotupa, hata kama ni mfupi. Nasema asante kwa kukutana nasi na kutusikiliza. Watu wachache waliozungumza waliwasilisha ujumbe wetu na watu wengi ambao hawakuweza kufika nchini Italia. Sote tunapinga vita, hatutaki watu wasio na hatia waumizwe au kuuawa katika upande wowote. Tunataka wapendwa wetu warudi nyumbani. Huu ndio ujumbe mkuu. Asante.
We want our beloved ones back. This is the main message. Thank you.
Ufaransa imesema ina matumaini kwamba kati ya watu watakaoachiliwa raia wake watakuwa miongoni mwa watu hao. Nao mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Kiarabu wamesema wanaunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda kati ya Israel na Hamas, lakini wamesema makubaliano hayo yanapaswa kuongezwa muda ili yawe ni hatua ya kwanza ya kusitishwa kikamilifu kwa uhasama kati ya pande hizo mbili. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema huenda akasafiri kwenda Misri hivi karibuni kujadili jinsi ya kuharakisha shughuli za kuwaondoa wagonjwa kutoka Gaza na hatua zingine. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amewataka viongozi wa mataifa 20 makubwa kiuchumi duniani wafanye kila linalohitajika ili kuhakikisha mzozo kati ya Israel na Hamas haupanuki na kuwa mzozo mpana, kwa sababu ukosefu wa usalama na utulivu katika eneo la Asia Magharibi unatia wasiwasi. Modi alizungumza hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kilele wa mataifa wanachama wa kundi la G20 ambapo India inashikilia urais kabla ya kuipa kijiti Brazil itakayochukua uwenyekiti wa G20 mwezi ujao. Vita vilianza baada ya wanamgambo wa Hamas mnamo Oktoba 7 kuanzisha mashambulio mabaya kuwahi kutokea katika historia ya Israel na kusababisha vifo vya takriban watu 1200, wengi wao wakiwa raia, kwa mujibu wa serikali ya Israel. Hamas na makundi mengine ya wapiganaji wa Kipalestina pia yaliwachukua mateka takriban Waisraeli 240 na wageni, miongoni mwao wakiwa wazee na watoto. Israeli imetangaza vita dhidi ya Hamas ikiapa kuwarejesha mateka nyumbani na kuliangamiza kundi hilo la wanamgambo.